William, nimeona wazazi wa ule jamaa aliuliwa Tanzania. Anaomba tu, hata hakuna justice anaomba. Anaomba tu mwili ya huyo jamaa akuja azike nyumbani. William, kuna watoto waliabductiwa Uganda. Anaomba tu hao watoto waletwe nyumbani. Na hao watoto wakiletwa nyumbani hakuna shida ingine. Si mapenzi ya mama ama baba mtoto kwenda kuandamana Uganda, but ni mapenzi yake akuje, hata kama ni kuadhibiwa, aadhibiwe akiwa Kenya, asiadhibiwe akiwa nchi nyingine. Au watoto wenye wako, huyo jamaa anaitwa Otieno mwenye tuko naye broad based government, huyo jamaa alikuwa anafunza Tanzania, bahati mbaya akapatana na risasi ya Tanzania. Watu wengi madereva wako kwa seli za Tanzania hadi wa leo. Wengine walikuwa wanasafiri kutoka Malawi, wengine walikuwa wanasafiri kutoka Burundi. Wasipojua wanajeshi wa Tanzania atawashika na kuwaweka ndani. William, mimi na wewe tunajua Watanzania wengi wenye wako Kenya, Uganda wengi wenye wako Kenya. Hakuna siku serikali ya Kenya hata kuwe na clashes namna gani, hata kuwe na maandamano kiasi gani, hakuna Mtanzania ama Uganda amewahi shikwa ama kuuliwa. Sasa sijui kwa nini wewe kama president wewe unakubali hao watoto wanyanyaswe, unakubali wa Kenya wenye wanafanya kazi huko Tanzania wauliwe. Watanzania wangapi wako Kenya? Uganda wangapi wako Kenya? Ugandans wangapi wako Kenya? Na sisi ni wajirani wema, hatujawahi fanyia mambo mabaya. William, unataka Wakenya walilie nani awaletee watoto wao? Unataka Wakenya wajitetee? Unataka Wakenya wachukue bunduki waende wafungue watoto Uganda? Unataka watu wa Kenya wachukue bunduki waende kwa mochari Tanzania, waende wachukue mwili walete hapa ndani? Unakosea Wakenya, William. William Samoei Ruto, wewe unakosea Wakenya. Na vile unaenda Wakenya watanyamaza tena. Ama tuende barabarani tuchome Nairobi ishe.